Ya Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliyekuwa hai. Majina yangu naitwa Mchungaji Sospeter Jonas, ni mchungaji kiongozi wa makanisa ya PCC Penueli Christian Center Tanzania. Siku ya leo imetokea tu nimepata tafakuri, na tukisemaga haya mambo naanza kutuita wachochezi, lakini sio wachochezi. Kwa mtu mwenye akili timamu duniani lazima awe anakaa mida fulani anatafakari. Sasa naomba nisome kwenye Biblia. Cha kwanza nitasoma kitabu cha Mhubiri sura ya 10 na nianzie mstari ule wa 5. Maandiko yanasema hivi: liko baa nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye. According to Bible. Mstari wa 6, Biblia inasema ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi hukaa mahali pa chini. Mstari wa 7, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Naomba niurudie huo mstari wa 7. Biblia inasema mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Kabla sijasema chochote, naomba tena nisome andiko kupitia kitabu cha Maombolezo sura ya 5 na mstari wa kwanza. Sikiliza vizuri. Maombolezo sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba na mama zetu, wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. My God, my Lord. Niseme nini juu ya hayo yote kwa nchi yangu ya Tanzania? Niseme nini? Niseme nini juu ya maandiko haya yote? Ndivyo ilivyo kama maandiko yanavyosema, au sitaki kusema sana kwa sababu nina watoto wadogo mno, hawajaanza kujitegemea, bado nawapenda watoto wadogo mno. Itoshe tu kusema tumekuwa kama yatima. Mzee Magu baba, Nisiseme sana. Kuna wasiojulikana. Mungu awabariki. Ni maandiko tu nilikuwa na tafakari. Mungu awabariki sana. Tusitafutane lakini kupotezana. Nimesoma maandiko tu.